Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, mlango mzima kabisa wa afya na mipende kwa kabisa, mambo na freshi, mambo ya balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Jumatano ya mwaka 2022 katika mwezi wa tano. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo itaenda kuhusisha watu wakubwa wawili katika mziki huu wa Bongo Flava. Nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, na pia vile vile nitazungumzia bibi mama ambaye amekuwa akizungumziwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuliko bibi mama yoyote katika nchi hii ya Tanzania. Namzungumzia hapa Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, waenga wanasema kwamba kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vimeiteka dunia, mapenzi na pesa. Mambo ni moto kweli kweli katika gemu hili la Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii katika mwaka 2022 ni jambo hili hapa la mtu mzima Konde Boy na baby mama wake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama P, Mama Paula. Tunakumbuka wazi kabisa kwamba mwezi ule wa tatu mapenzi ya Harmonize na mrembo wake Brianna yaliweza kuisha kabisa kabisa katika nchi hii ya Tanzania, lakini tunaona wazi kabisa kwamba katika mwaka huu hapa na katika mwezi huu hapa wa tano ama wa nne ndio mapenzi yalikuibuka mengi kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na baby mama yake ambaye ni Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Bwana, katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii nimekutana hii hapa kubwa kweli kweli, na hii ni kubwa ambayo imeshtua watu wengi kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Nazungumzia mtandao ule pale wa Instagram. Bwana, tunafahamu kwamba kulikuwa na story ambazo zilikuwa zikimake headline kwamba Kajala Masanja ameweza kumunblock mtu mzima Harmonize katika page yake nzima ya Instagram, lakini pia vile vile tunawaza kabisa kwamba kumekuwa na vile viashiria ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba Kajala Masanja yuko tayari kabisa kabisa kumsamehe mtu mzima Konde Boy na kuweza kurudi nyumbani na kuanza kuanzisha mahusiano mapya kama yalivyokuwa huko before. Lakini siku ya leo bwana, katika pitapita zangu za mitandao ya kijamii nimekutana na hii hapa kubwa kuliko bwana, mtu mzima Konde Boy amepata nafasi kubwa baada ya baby mama yake ambaye ni Kajala Masanja kuweza ku unblock katika page yake nzima ya Instagram. Bwana, nikukumbushe tu kwamba leo hii muda sio mrefu mtu mzima Konde Boy bwana amefanya jambo kubwa kweli kweli, na hili ni jambo ambalo amefanya moja kwa moja limeenda kwa mpenzi wake huyu ambaye ni Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, kuna ujumbe hapa ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika picha yake nzima ya Instagram siku hii ya leo baada ya mtu mzima Kajala Masanja kuweza kum unblock mtu mzima Konde Boy. Ameandika hivi mtu mzima Konde Boy baada ya kuposti picha ya Kajala Masanja katika picha yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi: how can I love someone new when every night I dream of you? Everybody meet someone, I'm going to die with you. Mambo ni moto kweli kweli, na huu ni ujumbe mzito kweli kweli ambao mtu mzima Konde Boy ameweza kufunguka siku ya leo baada ya kuposti picha ya Kajala katika picha yake nzima ya Instagram na kuweza kuandika ujumbe huu hapa ambao ni ujumbe mzito kweli kweli ambao umeenda moja kwa moja kwa mrembo huyu ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, ujumbe huu umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha kwamba inawezekana vipi kumpenda mtu mwingine mpya wakati kila usiku na kuwaza wewe ama na kufikiria wewe ama na kuota wewe. Everybody meet someone, I'm going to die with you. Kila mtu huwa anakutana na mtu naenda kufa. Yani ni maneno mazito kweli kweli ya mtu mzima Konde Boy ambaye ametoa siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram baada ya kumposti mrembo wake huyo Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, hii ni dalili moja wazi kabisa kwamba huenda ukawa ni mwanzo mzuri katika upande mzima wa Harmonize kuweza kurudisha mapenzi yake katika upande mzima wake na upande mzima wa Kajala Masanja. Ndio maana siku ya leo ameweza kumposti, lakini tunaona wazi kabisa kwamba Kuna vitu vinakuja taratibu taratibu katika mwezi huu wa tano kabla ya kuisha, labda mambo yatakuwa mazuri na kuweza kujuana katika upande mzima wa Harmonize na bibi mama yake huyu ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, mimi yangu macho na wewe ni yako pia ni ya macho uweze kuona nini ambacho kinakuja kati ya Harmonize na mrembo wake huyu hapa ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, ukiwa muda udusha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.